Bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV, na imani uko fresh kabisa. It's another beautiful time tena tunakutana Bona Story. Katika Bona Story leo ninaye mtu mzima wa kuitwa Hamisi Mandi aka B Dozen B Twanga la 12. Unajua kuna kitu gani ambacho kimejiri asubuhi hii? Mabadiliko bwana yametokea. Tuongelee kwanza funny clip up then tuje kusoma naye story. Bwana, maisha yako hivi, kama unafanya kitu ambapo unaona kama sometime kama kinakufelisha, kikuingizii kitu, sio kesi sana ukaachana nacho, unaruhusiwa pia na wala sio makosa. Sasa kupitia Instagram page ya mtu mzima Hamisi Mandi au wa kumuitwa B Dozen B Twanga la 12 kutokea pale Clouds Media Group na kipindi kizuri kabisa ambacho kinajulikana kama XXL ambacho kuna watangazaji kina Adam Chong, wakina Kennedy the Remedy, kuna unajua madija wakina Zero na vitu kama hivyo. Sasa B12 huwa ndo kiongozi wa kipindi hiki, lakini kupitia Instagram yake page siku ya jana aliposti picha ambayo ilileta maswali mengi sana kwa watu ambao walikuwa wanamfollow pia. So B Dozen anakuwa anasimama kama the main host wa kipindi cha XXL kama tunavyojua kinavyoruka kuanzia saa 9 mpaka saa 2 kutokea Clouds pale radio, au sio, na vitu kama hivyo. Sasa ukisikiza XXL bila kumsikiliza B Dozen unaona kama vitu havijakaa sawa. Sasa kupitia Instagram page yake bwana, siku ya jana Jumanne aliposti picha ambayo ilileta maswali mengi sana kwa watu ambao walikuwa wamemfollow na vitu kama hivyo. Picha yenyewe ambayo ilikuwa ni imeonyesha uweusi tu, yani inamaanisha ni picha ambayo haina uhalisia wowote ambao unaonekana, zaidi tu ni weusi ambao umetanda pale. Lakini maneno ambayo alikuwa ameandika hapa chini sio marefu sana, ila ni caption tu ambayo alikuwa ameandika hashtag blackout Tuesday, alafu akamalizia hashtag BLM. Sasa baada ya hivi watu wakaja pia na maswali mengi sana. Watu walikuwa wameshuka chini pale kwa comment tofauti tofauti. Mtu akauliza pia, mbona sijaelewa hii pic B Dozen? Yani watu wakawa kama bado wamebaki kwenye bumbuwazi. Lakini ukiachana na hivyo, sasa tunakuja Jumatano ya leo kupitia page Instagram ya EFM Tanzania, namaanisha EFM, EFM Radio, EFM TV, I mean ETV, kutokea pale kwa mkurugenzi kabisa wa kusimamia hii brand tunavyojua mtu mzima kuitwa Majizo, na kipindi chao kizuri tu ambacho kinajulikana Homa, na maana sasa paka hapo unakuwa ushapata picha kamili. Sasa kitu ambacho kimeleta taharuki kidogo kwa watu baada ya mtu mzima B Dozen kubwaga manyanga Clouds na kwenda kufanya vitu vipya kupitia radio ya EFM. Yaani inamaanisha ameacha kazi Clouds kupitia kile kipindi cha XXL na kuhamia EFM. Watu wamekuja na maswali mengi sana, lakini baada ya hiyo posti kupitia page Instagram ya EFM Tanzania, ambapo ilionekana ni video clip ambapo alionekana Hamis Mandi au aka B Dozen ameonekana amevaa mavazi meupe. Sasa ukiunganisha na ile post ambayo aliposti siku ya jana Jumanne ya kuandika Black Out Tuesday, sasa huko amerudi kwenye mavazi meupe, yani inamaanisha kama amezaliwa upya. Sasa watu wamekuja na maswali mengi, kuna tatizo gani? Nini kilichomuondoa? Mbona imekuwa ghafla hivi? Ni kweli, na tukikumbuka B Dozen kutokea Clouds pale kwa haraka haraka na miaka karibia hata 15 hivi na kuendelea, kwa hesabu zangu za haraka haraka na kwa fikra zangu na kumbukumbu zangu kwa hizo, au kama nimekosa kidogo lazima nikarekebisha, lakini miaka 15 kitu kama hicho. Lakini watu wamekuja kujiuliza mbona imekuwa kama tofauti hivi, kwama imewezekana kweli? Lakini maisha yanabadilika na mtu kuzidi kujenga maisha na kupata kupiga hatua na vitu kama hivyo. Bwana, ndio kimetokea hichi hapa kitu. Mtu mzima B Dozen ametoka Clouds official yuko EFM. Sasa kwa mambo mengi zaidi na ujuzi nini na nini kilichojili, sababu na vitu kama hivyo, endelea kukaa na sisi hapa hapa BonaTV. I go by the name Twitch, nikuletee kila kitu.